Changu cha stesheni kwa ajili ya kuangazia mambo mbalimbali yanayokuwa yakihusu michezo na burudani. Mbele yangu ninaye Salumu Yanga, tunaenda kuyaangazia taarifa mbalimbali, hususan kabisa ni ligi kuu ya NBC Premier League, ule mfupa ambao mara ya kwanza ulitafunwa dhahiri shahiri hapo jana, vijana wameweza kuutapika na watu wakaondoka na alama zao tatu muhimu katika ule ule uwanja ambao waliweza kuruhusu goli moja wakurungwa jana, wakaweza kumpiga mtu goli 2-1, ila ingekuwa ni mchezo wa knockout hivi tunavyozungumza, Young Africans ingetolewa nje kwenye mashindano. Salum, kwema?
Kwangu kwema.
Sema upo la.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Wana sports wako hapa, wana habari wako hapa. Kikubwa ni kushukuru Mungu tuna afya njema ambayo ni mtaji wa kwanza wa binadamu.
Bwana, jana haikuwa rahisi kwa kila mmoja kutazama kile ambacho kimetokea katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Mabao mawili kwa Young Africans. Kijana akafuta utepe Prince Mpumelelo Dube katika ardhi yake ya nyumbani. Mudathiri Yahya Abbas akaonesha sikuondoka katika uwanja huu, ninaufahamu vilivyo nyumbani na ugenini. Akatoa pasi, Prince Mpumelelo Dube akaandika bao, watu wakafurahia na kila mwananchi akaondoka na furaha kweli kweli. Liaje kwa mashabiki wa Young Africans, mna furaha kiasi gani baada ya hapo jana kumweza kutokomeza baada ya raundi ya kwanza kufungwa dhidi ya Azam FC
Kwanza nikwambie jambo moja tu ambalo watu wengi au wana mchezo wengi hawafahamu, na hasa wale wanaojiita madunduka, wale hawajui kinachoendelea. Swali niuliza, kwanza jiulize wewe, Azam na Yanga amekutana mara ngapi katika msimu hii? Nikutana naye mara tano, mara nne nzima anakufa.
katika msimu huu?
Umesikia? Na mimi nakupa in general, mara tano Yanga na Azam wanakutana, Azam anakufa mara nne. Sio ni vizuri? Kwa maana tukio Yanga kumfunga Azam jana si swala la vigelegele. Sisi hatushangilii kumfunga Azam. Sisi kuna jomba lake limetukimbia. Sisi tulikuwa yule tukimbia kwanza, tukipiga yule tupiga na shangazi, tumemaliza biashara. Kwa sababu yule kakimbia, jomba tukapiga pale, kama ni mwendelezo. Kwa hiyo unaposema Yanga sijui kwa nini kaifunga Azam, ni kwamba ni kuvunjia heshima Yanga. Kwanza kuvunjia heshima Yanga. Ubora wa Yanga ni ubora ambao katika msimu hii tunazungumza hakuna timu kupitia hapa Tanzania. Na ndio maana utaona hao wengine wote wanapiga bla bla tu. Maneno mengi ya kujifichia. Lakini tunazungumza Young Africans ndio klabu bora kwa sasa hivi tangu tuna zaidi ya miaka 25 tunaingia faida shirikisho. Lakini msimu tulioingia shirikisho na fainali moja kwa moja. Sawa? Yeye alikuwepo, alishiriki mwaka 93 fainali. Sawa? Kama wanasema wenyewe wajitahidi kuzungumza kuficha ficha pale iko vipi. Lakini kama alishiriki kwa mashindano ya CAF, sawa, na haya ni mashirika nani? Ya CAF. Waliingia hapo. Hakuna sifa yoyote Simba ambaye atajivunia sasa hivi kama atakuwa hajaleta kombe nyumbani. Kwa sababu hakuna kipya. Msimu huu Yanga anashiriki shirikisho, anakwenda fainali. Msimu wa pili Yanga anapo fainali klabu bingwa. Nani anakataa? Mpaka Yanga leo tunazungumza hivi, Yanga anagombania kuja kujiuliza kama msimu wa pili alishia robo finali klabu bingwa, sio shirikisho. Mtu anapojisifia katika shirikisho, maana anajisifia upuuzi wake ulivyo. Kama mwanao wa kwanza msimu wa kwanza ameshika nafasi ya kwanza, msimu wa pili, wa pili, wa tatu, huyu anapanda anashuka. Huyu anashuka. Sawa. Kwa hiyo kila mtu wote wa Simba sasa hivi anapiga vigelegele. Wangeniambia wanachekelea kubadilisha jina kutoka mwaka robo mwaka nusu, ningesema okay, hapo tuko na sambamba. Lakini kama wanashangilia kuingia nusu finali, bado akili zao ni zero, ni zero chini ya 100.
Wametoa shida ni kwamba wametoa ule kitu kinachoitwa ule uteja wa kila mwaka kuingia robo finali katika michuano ya CAF.
Ndio maana tukazungumza hivi, sisi wana Yanga hatupasi kuwasifu Simba. Simba wanapaswa kujisifu wao wenyewe kwa kuvuka sehemu moja ambako ndiko kwa silaha kubwa. Kaja kaondoka kijana mmoja hapa, kaondoka hapa, anaitwa Kisugu. Ametumia nguvu nyingi sana kuimba taarabu. Nguvu nyingi sana kujisifia kitu. Lakini ni kwamba unapokuwa uko kushirikisho, sawa? Watu wanafahamu umepanda umeshuka. Misimu ngapi Simba anafika robo finali klabu bingwa? Kama mitatu au minne anakwenda kule. Lakini anashindwa kwa kutoka pale kwenda pale. Kama yeye ni giant, kama yeye ni mkubwa, nini kinamfanya ashindwe kutoka robo finali kwenda klabu bingwa? No, kwa maana nusu finali klabu bingwa. Anaishia pale. Leo anavaa koti na mawani makubwa sana kujisifia hapa, amefika nusu finali shirikisho. Huone kama ni upuuzi mdogo?
Ni matumizi mabovu ya akili tu. Na walio wengi wamsikiliza, wapiga makofi kwa ngoli, sawa. Lakini mimi nazungumza kwamba Simba Sports Club wajisifu, wajipongeze kwa kuondoa jina moja, kama nimesema, kama hujafanywa sugu na sijui inaitwa Muba, sijui kufanya wewe jina lingine. Ni wao kutoka jina lile kwa jina lingine. Sio kwa ubora. Simba hana ubora.
Bwana, jana watu wengi walikuwa wakizungumza kwamba zingeongezwa takriban dakika 5 tu, ile 2-1 tungeishuhudia huenda ikawa 2-2.
Hayo maneno yametoka Dunduka. Kila mwenye macho aliona mpira wa jana. Kwa nini nasema Yanga Afrika ni bora zaidi? Angalia yuko ndani ya pitch na angalia substitution, nani yuko nje. Anatoka Pacome anaingia Mzize, wewe uogopi? Anatoka Pacome anaingia Mzize, wewe uogopi? Hebu niambie mteki Bidensi unamuingiza nani?
Edwin Balua,
Acha bwana wewe. Kwa vitu vya kuzungumza mwingine mseme hivi hivi. So Simba wapo kwenye sehemu ya kujificha, naona, na ndio maana utaona kwamba wamefanya sherehe kubwa sana kufika nusu finali.
Joshua Mutale.
Sisi Young Africans lengo letu ni moja tu, kuchukua ubingwa mwaka wa Premier League, sawa, NBC. Baada ya hapo tukajiulize why msimu uliopita tumeshia robo finali. Unachotakiwa kujiuliza kwa Simba amekwenda mara tano mara tano kwa bingwa, sawa, robo finali. Unakwenda kufanya usajili wa aina gani? Wenzetu ambao wako mbele kimpira, kama timu kama imefika robo finali, anachoangalia sio kuvunja timu ambayo imefika robo finali, aongeze nini pale robo finali ili afike nusu finali. Wewe kila msimu unavunja timu mpya, lini utakwenda nayo? Mchezaji unayemsajili kila siku naye ndoto yake afike angalau robo, anafika robo, hawezi kuwa na ndoto ya kwenda nusu finali. Kwa hiyo kama kweli amefika nusu finali na anaona ana sifa ya kufika nusu finali kwenda finali, hata sajili zake za baadaye, hawa wachezaji walionao hapa wametoka nje underground kuja kucheza robo finali, hawana uwezo kufika wapi? Nusu amini finali, hawana uwezo huo. Na hii tutakuwepo hapa na tutashuhudia chote. Yanga Afrika tunakwenda kuchukua kombe letu la klabu bingwa la ligi ya nyumbani kwa ajili ya kushiriki klabu bingwa msimu ujao na kwenda kujiuliza kwa nini tuliishia robo finali.
Bwana, nataka nizungumzie hili hapa. Badala ya kufungwa kwa duru ya raundi ya kwanza ligi kuu ya Tanzania bara, duru hii ya raundi ya pili ya ligi kuu Tanzania bara mmekwenda kusawazisha kila ambacho mlikwenda kukikosea katika duru ya raundi ya kwanza. Tabora United goli 3-1 mkaenda kumfunga 3-0. Azam FC goli 2-1 aliwafunga goli 1-0. Pengine labda hii sasa ndiye inatoa tafsiri ya kwamba njia ya Young Africans kuchukua ubingwa ni njia nyepesi iliyobakia kwa msimu wa mwaka 2024-25.
Na wewe tunazungumza ubora wa Yanga Afrika. Huo ndio ubora wa Yanga Afrika. Unaposema unakwenda kufanya marekebisho baada ya mzunguko wa kwanza, kuna sehemu zilikuwa na mistake, unakwenda kufanya na unapata matokeo, maanake wewe umegundua nini ulikuwa unakosea au wapi ulikuwa unataka kwenda ulikuwa unakosea. Ndio maana tumesema hivi, baada ya marekebisho haya hatuna mechi nyingine ya kufungwa. Tumefungwa na Azam, tukafungwa na Tabora United. Watu kuja TV mpaka stesheni hapa wakiamini kwamba Yanga imedoro. Lakini wakati wote tunatakiwa jiulize, wakati Yanga anafungwa na Azam, wakati Yanga anafungwa na Tabora, Yanga katika hali gani, sio gani wachezaji walikuwa? Tulikuwa na majeruhi wengi sana, tulikuwa na nyingi sana tulikuwa na katika hiyo. Lakini baada ya kurudi katika level, nani kati ya mguu? Wengine wanakimbia. Wengine wanakimbia.
Wanasema tieni mguu kwa Simba, si huyu nusu finali.
Hakuna Simba atakayetia mguu mbele ya Yanga hii. Hakuna, wenyewe wanajua hiyo bali. Kwa sababu wangetia mguu. Wangetia mguu, Simba tuangalie chumvi, hatuangalii damu mwaga uwanjani. Chumvi mchapa tu. Kwa staili yote, mwimbo wa uani.
Kuna watu wamewekewa chumvi.
My wife hawezi kukimbia kulala nje ya nyumba yangu hata siku moja. Akilala sio mke wangu. Hawezi. Haiwezi. Haiji, haiwi na haitokei tena.
Kuna watu wamewekewa chumvi.
Wao kuwaona? Wao wamewekewa chumvi. Wao wazee wanataka kufungua uwanja. Wao wanahusika nini? Wa timu. Lakini jana wanashukuru, tunashukuru maneno yao, wanasemaje? Tunashukuru tupata matokeo haya, lakini yule meneja wa uwanja tuzuie siku ile mechi na wananchi. Atolewe. Yaani kwa hiyo wanakiri kwamba aliyewazuia siku ile hakuwa Young Africans. Alikuwa meneja wa uwanja, ndio mwenye mmiliki wa uwanja. Leo wanamshukuru kwa sababu alikuwa pembeni, amewafunza na kumwaga chumvi na damu za njiwa pale, wanashukuru. Sisi tunasema sisi hatuko hivyo. Kama ni kosi bora, una usajili mzuri, una uwekezaji mzuri. Kikubwa ni usajili wako na uwekezaji katika timu yako. Wewe bora timu yako utapata matokeo. Young Africans ni timu bora sana kwa sasa hivi.
Kwa sasa badala ya kumfunga. Kwa hiyo mnaona dalili za ubingwa msimu wa mwaka 2024-25 ni dhahiri shahiri, mnakwenda kutetea tena mara ya 4 mfululizo kama walivyofanya wekundu wa Msimbazi Simba takriban mara 4 mfululizo, isipokuwa tu mmeongeza na bonus ndani ya msimu hii minne.
mnyama Simba hajawafunga.
Na hicho ndicho kinachowaumiza, wanabaki kwenye kichaka kimoja tu, nyambo kimataifa, sisi tupo kimataifa. Sisi tunatengeneza timu, sisi tuko hivi. Young Africans ndio bingwa msimu huu tena. Na kuhakikishia, amini usiamini, ana mechi mbili amebaki nazo mtani, ana pointi 6, lakini ana pointi 1 juu kazidiwa. Hatoipata mpaka tunafunga dirisha la msimu wa ligi hii.
Mimi nataka tu kwa mfano ikatokea ukatoa sare akashinda mechi zake zote, ubingwa ukapoteza, dabi utacheza ucheze?
Hiyo sare labda ya vijola. Kwanza nikuhakikishie. Hiyo sare unazungumza wewe labda sare ya vijola. Lakini sare kwa timu ya Yanga sasa hivi utakayetia mguu katika nyayo za Yanga, sisi kila mechi ni fainali, kwa sababu lengo letu ni kujiuliza klabu bingwa, kwa nini tulikwama wapi? Kwa hiyo atakayetia timu, na ukiona ameface Yanga this time ujue po hatarini. Na ndio maana nakwambia walikuja tumefungwa na Tabora 1 3 3 3 1, tumeona kwa kwao tumeshona 3-0. Hawakuja na TV na hawazungumzii hiyo, kwa sababu nyuki kakumbatiwa na kamezwa. Kwa hiyo shaka ondoa, ndugu zangu watazamaji, wana Yanga, na ninawaambia Young Africans, mashabiki wenzangu, wanachama wenzangu na viongozi wangu, huu ni muda si wa kucheza na watu ovyo ovyo. Tunahitaji kwenda kujiuliza tunakwenda kufanya nini klabu bingwa mwakani baada ya kupata ushindi wetu wa bingwa mwaka huu wa ligi ya nyumbani.
Shukrani sana.
Asante sana, karibuni sana siku nyingine.